Naitwa Hassan Juma Mdungi, ni mwalimu wa elimu wa ujumbe wa usalama kwenye maji na uokozi kutoka katika taasisi ya Panje Project iliyopo Nungwi. Hali niliyoikuta ya walimu na wanafunzi ni nzuri, kwa sababu walimu wametoa mafunzo vizuri na wanafunzi wamechukua vizuri, wanajibu maswala vizuri na elimu waliopatiwa na walimu pia wanaifanyia kazi. Lengo la ziara hii ya kupita maskulini kwa kila wilaya pamoja na mkoa ni kusimamia walimu waliopata elimu ya mafunzo ya usalama kwenye maji, jinsi wanavyowafundisha kwa wanafunzi na kupunguza athari za kuzama watoto katika wilaya hizi. Ninachoambia wazazi juu ya mafunzo haya, nawataka kwamba wawaruhusu watoto wao waingie kwenye mafunzo ya kuogelea, kwa sababu ukijua kuogelea tayari unakuwa unaweza kujiweka salama wewe mwenyewe. Hata ukipatwa na matatizo basi huhitaji ule msaada mkubwa, na kama itakuwa hujui kuogelea ukipatwa na matatizo hata kama madogo madogo tu, basi yatakusababisha wewe upoteze maisha, ilhali unaweza kusurvive sehemu ndogo wakati unajua kuogelea. Walimu nawapa ushauri wa kwamba wasitusubiri sisi tuwaletee barua ndio watafute kadi na kuwafundisha wanafunzi, bali wao wawe na kipaumbele cha kuwafundisha wanafunzi mara kwa mara, ili wanafunzi wapate hii elimu ya ujumbe wa usalama kwenye maji, wazijue hatari zinazowazunguka katika mazingira tofauti tofauti, na tukizingatia kwamba kipindi hichi ni cha mvua, watoe elimu kwa wingi. Maji yanatuama katika sehemu tofauti tofauti. Kwa mwanafunzi akipata ile elimu, basi itakuwa tayari kajua hatari ambazo zinazomzunguka katika mazingira husika aliyokuwepo mwanafunzi.
Mimi naitwa Mwalimu Ali Abdul Fattah Yusuf kutoka skuli ya Dunga Msingi, wilaya ya Kati Unguja, na mimi hapa ni mwalimu miaka 10 uzoefu. Haya mafunzo kipindi tumepata ya mafunzo walitutaka tuwe tunafanyia endelevu, na tunakaa kila baada ya muda tunayatoa, pamoja na kuwa wao hawaji, japo kwa walikuwa wanakuja katikati baadhi ya siku wanatuangalia, wanatufollow up, lakini kubwa tulikuwa tunalifanya sisi tunawapa taaluma hawa wanafunzi na inawasaidia. Changamoto kubwa mafunzo haya kama yalivyo kwamba yamejikita zaidi masala ya maji maji, na huduma ya kwanza zipo tumepewa, lakini kwa upande wa maji hawa watoto hapa si sana, si watu wa pwani na hatuna mito, hatuna maziwa hapa, lakini wanafahamu kwa vile kufahamu tu, kwa vile Zanzibar ni kisiwa na wanapata siku wanakwenda kutembea kama Paje, Mboa na sehemu nyingine katika ziara zao. Kwa hivyo ile kazi ya kufanyia kazi yale mafunzo inakuwa wao inakuwa sio sana, kutokana na vile tukiwapa na kwa hayatumii sana yale mafunzo ambayo tumewapa. Tunaonyesha mabadiliko kwa sababu mabadiliko ya kwanza tunapouliza maswala wanakuwa wanarespond vizuri, na kwamba iliwahi kutokea hapa masala ya maji yale, tunawapa tahadhari, wanazichukua na wanafanyia kazi kwa. Taasisi iendelee kutoa mafunzo, iendeleze mafunzo kwa sababu hawa watoto wanakuwa hawapo hapa tu, kwamba sehemu ambazo hapana maji, lakini wanaweza kutoka wakaenda kutembea ziara za kimasomo sehemu za fukwe sana tunatumia kwa hapa Zanzibar, na vile vile zaidi jikite katika zile skuli ambazo ziko katika ukanda wa fukwe na ya bahari kama skuli za Paje na skuli za pwani pwani kwa ufupi. Lakini hata hizi pia itolewe mafunzo kwa lengo kwamba wanatoka wanafunzi na wanakutana na maji sehemu tofauti tofauti. Kija kipindi cha masika maji yanajaa sehemu tofauti, na rules zinakuwa ndo zile zile wanazochukua watoto kwamba waangalie maji yako, yani wajiweke salama kutokana na maji, waangalie kina cha maji, waweke salama wenzao na mambo mengine. Wazazi tujitahidi katika malezi, kwa sababu katika mafunzo haya hakujikita katika masala ya maji ya nje tu, hata maji ya ndani. Wazazi wanapokuwa wanafua mabeseni, maji yao waweke sehemu ambayo watahisi wako salama wale watoto na watu wengine.
Na vile vile wasimamie watoto wao wanapokuwa wanapocheza sehemu tofauti tofauti. Cha msingi kikubwa ni hicho, kuwasimamia watoto wanatoka na nani, wanakwenda na nani, wanakwenda wapi, wajue mazingira yao yote.
Kwa jina naitwa Abubakar Hamis Omar, nasoma skuli ya Dunga Msingi. Nimefahamu kujiweka salama, tusipende kuenda baharini peke yetu.